Wananchi wa jiji la Dodoma, kata ya Mnadani, mtaa wa Ndachi, maeneo ya California, washindwa kupita kuelekea mtaa mwingine baada ya maji kujaa barabarani kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha hapa mjini Dodoma. Wananchi waiomba serikali iwasaidie kujenga kivuko.
Naitwa Bwana Mandai, ni mwenyekiti wa wazazi kata ya Mnadani, pia ni balozi wa shina namba 22, ni mwenyeji wa Ndachi Sheli mbili. Tatizo kubwa ni uongozi, tena uongozi wa chama na baadhi ya viongozi wa serikali ndio wanasababisha migogoro yote Ndachi hii katika kata ya Mnadani. Na tatizo kubwa hili ni tatizo la kuvuka ya maji, ni tatizo dogo tu. Wananchi wa Ndachi hawana uhakika na makazi. Umilikishwaji hakuna. Wanaomilikishwa ni watu wengine ambao si wa eneo husika. Limedumu miaka mingi tu, lina muda mrefu sana. Diwani yupo. Na uzuri sasa viongozi wakubwa wa chama wanatokea kata ya Mnadani. Watumishi wa serikali ili wanaliona, kwa nini walifanyia ufumbuzi?
Na hili swali lishawahi kuwasilishwa kwa viongozi hao unaowataja?
Limewasilishwa na wanaliona, na leo wengine watapita hapa. Juzi wamepita viongozi wengine, waziri kapita hapa wa ardhi na viongozi wengine wa chama na serikali.
Na labda walishawahi kuwasilisha mikakati yote kuambia kwamba kuna utaratibu unaendelea kwa ajili ya kujenga daraja, au wameliacha wamelipuuzia tu hivyo?
Hilo limekaa kama unavyoliona.
Sasa wewe unaiambiaje serikali sasa, aidha mkuu wa mkoa au mbunge wa Dodoma au serikali kuu? Unaongea unawaambiaje?
Mkuu wa mkoa alione hilo, serikali kuu ione hiyo, waje wafanyie ufumbuzi. Lakini kikubwa ni kilio cha wananchi, makazi. Mimi ninalia na wananchi wangu wapiga kura, waje wamilikishwe makazi yao. Hilo ndio kubwa la kilio cha wananchi Ndachi, na ndio wapiga kura wa chama na serikali. Udanganyifu umezidi. Mimi nafikiri unanielewa. Watu wakishamilikishwa, wananchi wako radhi kuchanga hela kutengeneza daraja hili. Hamna atakayebisha kujenga daraja hili.
Sawa.
Lakini viongozi wamekaa madarakani kwa ajili ya kula pesa za wananchi, kula nguvu za wananchi. Wanashindwa kuelekeza nani, kumleta mkurugenzi aje arekebisha hapa. Hili si swala dogo tu hiyo. Lakini 98% ya wakazi wa Ndachi hakuna umilikishwaji. Wanabebeshwa tu matatizo, migogoro, migogoro, migogoro. Wao ndio wanasababisha migogoro mikubwa ya ardhi. Hata leo wakitaka kuniita waniite, nitaenda kuwaelekeza. Ushahidi upo kwamba wanaiba viwanja vya watu. Viongozi wanashirikiana na mafisadi ngazi ya juu.
Tunataka daraja, tunashindwa kuvuka, watoto wanashindwa kwenda shule kwa sababu mpaka watoto wavuke mto ndo wanaenda shule. Watoto hawajaenda shule leo, na siku ya pili maji yamejaa, watoto watabaki bila kusoma. Si shida yetu ni daraja. Viongozi watuangalie ngazi ya mbele huko juu ili watusaidie.
Watu wanasema tatizo ni viwanja kwanza, migogoro ya viwanja inasababisha usijenge daraja. Wewe unalizungumziaje?
Migogoro ya viwanja ndo inayosababisha, na ndo maana wananchi hawataki kujitolea kujenga hii daraja. Kwa mfano, watu wangekuwa na makazi ya kukaa ya kudumu bila migogoro hiyo, watu wangeshajichanga. Mtu hawezi kupenda kutokwenda kazini kwa sababu ya kutokuvuka maji. Watajichanga wajenge daraja ili waweze kwenda hata kwenye makazi.
Nimeona kuna mtu ameanzisha mradi hapa bana, anapiga 200 200. Unazungumzaje kuhusu hilo?
Ni lazima afanye hivyo ili kutusaidia sisi watoto wetu waende shule na sisi wenyewe tuweze kwenda kufanya shughuli zingine. Lakini viongozi hilo hawalioni. Kila siku wanakuja tu wanaangalia wanaondoka, wanaangalia wanaondoka. Lakini wakiwaambia kuhusu kwenda labda sehemu kuna viwanja sijui vimetekwa vimefanyaje, ndio wa kwanza. Tunaishije?
Hatuchangi hela ya daraja hapa.
Wenyewe wanakuja kupiga hela za viwanja hapo, wanashindwa kutengeneza daraja.
Wabunge si wapo? Kwani mbunge hayupo? Kuna mfuko wa mbunge alete hapa.
Wanakuja kupiga viwanja tu.
Wao kupiga viwanja hapa.
Kila siku kusumbua viwanja. Mgogoro unakaribia kuisha, wanauanzisha upya. Lengo lao ni nini?
Nimesimama toka saa ngapi naangalia tu maji na mambo mengine hayaendi huko nakoenda. Sasa hivi nimechelewa. Kuna mambo yanayoenda, familia yangu inahitaji niende kazini, ndo ile. Sasa hapa nafanyaje? Naomba watu angalie hayo migogoro ya viwanja, watakuja wenyewe tena wataongea, lakini hapa tunaomba ili kwanza itengenezewe.
Ulikuwa nami Idi Waziri Jemedari niliyokuandalia habari hii. Hivyo kwa habari na matukio usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti ili kuwa wa kwanza kupata video zetu.